Mwaka huu unaweza ukawa ni mwaka wenye kumbukumbu nyingi sana kwa msanii mpya wa Singeli nchini, namzungumzia Dogo Paten ambaye huyu pia safari yake ilianza pamoja na Mdogo Sajent, na vikatokea vitu vingi sana hapa katikati kwamba wawili hawa hawaelewani, na kwenye management waliokuwepo ni kwamba ilisemekana Mdogo Sajent ndiye alikuwa anapendelewa zaidi kuliko Dogo Paten, na ikatokea kama Dogo Paten anatengwa hivi, lakini baadaye mambo ikawa fresh na Dogo Paten akaanza kufanya vizuri zaidi kuliko Mdogo Sajent. Huku na huku chuki zikawa nyingi, watu wakamchukia sana Mdogo Sajent. Baadaye Chino akajitokeza na kumchukua Mdogo Sajent kuwa naye pale One Man Gang, na wakafanya kazi yao moja inaitwa Mazombi. Ikaenda poa sana na ikafanya vizuri sana. Baadaye mambo yamekuwa mengi, lakini usiku wa jana Oktoba 8, Mdogo Sajent kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika kwamba habari ndugu zangu, ningependa kuwajuza kwamba kuanzia leo sipo Wana Man Gang, kesho nitaongea kila kitu nilichopitia, asante. So kukaa kama na questions mark kwa watu wengi kwamba inawezekana ikawa ni kiki au la, nini kimetokea tena wakati bado dogo kwamba amejipata au la. Sasa leo pia msanii Chino Kid ama Chino One Man amemjibu Mdogo Sajent na kuandika pia kwenye mtandao wake wa Instagram, ambapo Chino Kid aliandika hivi: da, ukweli unaweza ukawa na roho nzuri lakini bado binadamu akakufanyia roho mbaya. Da, siamini mdogo wangu, kwa yote nilokufanyia umeamua kufanya kitu kama hiki. Kweli mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi, binadamu ana maudhi. Lakini bado watu wanaamini kwamba hii ni kiki nyingine. So let's wait and see nini kitatokea kati ya Mdogo Sajent na Chino Kid. Mdogo Sajent ameahidi kwamba leo atafunguka kila kitu, lakini Chino yeye anaamini amefanya mazuri mengi sana kwa Mdogo Sajent. Nini kilichopo katikati yao? Je, ni kiki au ni kweli wameachana? Let's wait and see. Mimi naitwa Saidi Travis. Ciao.